Kwa taarifa hiyo. Sasa katika habari zingine ni kwamba mke wa Rais Bi Rachel Ruto amezindua rasmi mpango wa kitaifa wa kutoa maziwa kwa wanafunzi shuleni. Mpango huo wa majaribio utafanywa katika kaunti tano ambapo wanafunzi watapokea pakiti za maziwa mara mbili kwa wiki kwa mwaka mzima. Akiongea katika kaunti ya Migori, Bi Ruto alifichua kuwa mpango wa kuwapa wanafunzi maziwa tayari unawafaa watoto milioni 2.5 nchini kote, huku zaidi ya wanafunzi milioni 7.5 bado wakikosa mpango huo wa maziwa shuleni. Mpango huo wa serikali unakusudia kuhakikishia Wakenya zaidi ya watoto milioni 10 wanaoenda shuleni kunradhi, wananufaika na maziwa kufikia mwaka 2030.
The day for the children of Kenya as we launch the pilot phase of the school milk program, targeting our primary school learners. As a trained teacher, I know it is challenging to teach hungry children. Hunger continues to be a silent crisis, impacting the cognitive and physical development of our young ones. Kenya has committed to providing 10 million school meals by 2030. Currently, we are feeding 2.5 million children, leaving 7.5 million children.